Nasi Creative Arts TV tuko hapa kuhakikisha tunakupatia update. Bila kumsahau kabisa tuko na the legend superstar Mr. Keba ambaye tunamfahamu kwa mpira wa kambumbu kabisa. Yuko hapa. Keba, habari yako?
Salama sana.
Naam, Keba, kuna wale wasikilizaji wako wanajiuliza, Keba leo mbona hajavalia red and black?
Sijavalia hiyo juu sijakuja kusherehekea Valentine, bali nimekuja kusherehekea siku ya leo, kuwapea morale wenye wanafanya modeling.
Okay. Keba, kuna watu wengi walikuwa wanafikiria Keba anapatikana katika sherehe za mpira tu. Hawezi akapatikana katika sherehe kama hizi. So unaweza waambia nini wale mashabiki zako ambao wako na hayo mafikirio?
I think ni poa kusupport talent zingine. Kwa upande wangu mimi ni mchezaji. Obvious kuna watu waga wanakuja kwa uwanja kuja kusupport. Na I think pia ni poa sana kuja kusupport watu wengine wenye wanafanya hizi shughuli zingine kama talent ya modeling na hizi talent zingine. Ni poa sana pia sisi kuwa support. Juu wao pia huwa wanakuja kwa uwanja kuja kutusupport.
Naam, Keba, kuna wale mashabiki zako ambao kabisa wako hapa pia, so wanatamani kujua kabisa Keba ye kwa upande wake ako na mpenzi ama bado angali single?
To be honest, mi niko single. Yeah, sina mpenzi.
Asante sana Keba.
Shukran sana kwa
Ndugu mpenzi msikilizaji, ni Keba ambaye kabisa tunamfahamu katika zile tournament za Bantu Global pia na Bazika ambaye kabisa alichezea timu ya Warani na leo yuko hapa, lakini anasema yuko single na anatamani huenda kupata mpenzi. Keba, je, unatamani ama tu umeamua kuwa single?
Kwa sasa hivi nataka kufocus zaidi kwa shughuli yenye nafanya kama, yeah. So siko ready kudate. Juu naona pia inahitaji effort mingi sana na commitment, na kwa sasa hivi kupata wasichana wenye wako ready kucommit kwa relationship ni vigumu sana. So kwa sasa hivi niko single kupenda kwangu.
Naam, ndugu mpenzi msikilizaji, nakwambia kuwa bado angali ana focus. Nami niko hapa kama Creative Arts TV, Michael the Brown, kuhakikisha na kupatia update.
KTV, creative to all the nations.